Leo kwenye Refresh bwana amezungumzia issue ya wasanii kutowapa asilimia za mapato maproducer zinazotoka kwenye digital platform, mfano kwenye Spotify, Boomplay, Audiomack, YouTube pamoja na sehemu nyingine za digital platform. Sasa tuko na David Makodi anatuchana kuhusiana na hili hapa.
Kusema ukweli kwenye masuala ya mirabaa na nini, unajua kuokota kuna tofauti, kwa sababu watu wanachanganya vitu viwili katika masuala ya production. Na sio watu wanaochanganya ni wapi, hata hao wenyewe ambao tunawafanyia kazi kama wasanii. Akishakulipa pesa ya studio, nimeshakwambia tumeshagombana sana na wasanii, sio kama kwa upande tu wa weusi au vipi au nini. Mtu akishakulipa studio time, maana yake ni kama amekulipa, anaona amenunua haki zako zote. Sasa watu hawajui katika mziki kuna segment mbili. Tunasema kuna the ownership of the master recording. Yani ownership, kui-own ile master, wimbo ukishatoka hivyo, je, nani ana own? Lakini kuna baadaye kuna masuala ya mirabaa, creativity yako inavyotumika, ambayo tunasemaga hata ukifariki mwenyewe inahesabika miaka 50 familia yako inaendelea kunufaika kwa ulichotengeneza. Sasa wasanii huwa mara nyingi wanakijumuisha chote kwamba tukishakulipa kama milioni au 500,000 kwa ajili ya studio time, kumbuka kama producer unatakiwa ulipe pango la pale, unatakiwa ulipe umeme, ulipe nini, kwa sababu kazi yote imefanyikia pale. Wewe ndio umehakikisha kwamba ile kazi iweze kuwa kama kiwanda. Sasa inapokuja kwamba umeshalipwa ile studio time, watu wanaona kama umeshanunuliwa haki zako zote. Lakini mpaka sasa hivi sio peke yangu, na maproducer wengi, sasa mimi ni katibu wao, kilio naletewa mimi, wengi bado hawajalipwa, hatujanufaika. Siku nasema kuna pesa imetoka ya mtandao, kusema ukweli hiyo uongo. Japokuwa tumetengeneza pia nyimbo ndio kadhaa kadhaa ambazo zimeweza kufika mbali, zimefika sehemu kubwa, nafikiri mnajua nyimbo za Makodi. Lakini hata hapa leo asubuhi nilikuwa naongea na Bin Laden, akanivuta pembeni kwa sababu alikuwa amekuja kwenye hii. Nikamwambia pia Bin Laden ndio umefanya vitu vingi vikubwa na nini na nini. Hola, nikikutajia yani series ya maproducers wengi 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 wengi. Hakuna anayenufaika na hivi vitu mnasema masuala ya digital platform. Kusema ukweli, yani nikikuangia katika 100% wanaonufaika ambao wameshtuka ni asilimia almost 2 tu. Yani wana uhakika na records kwa sababu mimi ndo katibu wao. Wengi wanakuja kulia, wengi ndio maana tumedili sana, tumepambana sana na system kuhakikisha kwamba bana hichi unachofanya hivi na sio kwamba tunaweza kusema tunailaumu taasisi au nini, lakini pia uelewa huo watu wenyewe tunaowafanyia hizo kazi, tunaowatengenezea hizo kazi, uelewa wenyewe huu pia bado hawana. Kuna wasanii wakubwa sana hapa, lakini haya masuala ya digital platform wanaojua pia katika industry hii almost mimi nasema ni 5% ndio wanauelewa masuala ya digital platform. Mimi kama ni kuna kesi ya kama weusi nilisikia walisha sign na kampuni gani huko tu, sijataki kuitaja, umeona eh? Mpaka leo hiyo kampuni mkataba ulishaisha, lakini mpaka leo inaonekana kabisa hiyo kampuni bado inaendelea kuokota hizo hela za wasanii, umeona? Lakini hao bado pia vile vile wamenyamaza kimya, eh? Mikataba mpaka leo haijavunjwa. Sasa kwa mfumo huo tunaokuwa tunaenda nao hivyo, unategemea huku sisi hii industry yetu inakuwa vipi? Kukua kwa industry ni investment inapaswa kuwa kubwa kuanzia jikoni.
David Makodi pia bwana amezungumzia ishu ya kutopata asilimia zao kama maproducer kutoka kwenye mirabaha inayokusanywa kwenye maredio, kwenye mabaa, vyombo vya usafiri na sehemu nyingine ambazo zinatumia kazi za sanaa. David Makodi.
Hata tunashuhudia hata maredio yalikuwa hataki kulipa. Na unajua ni haki ya mtu unavyopiga kazi ya mtu uilipie. Ona, kwenye magari huku unafikiri mabasi, kwenye ndege ni sawa. Ndio maana tukasema mwisho wa siku pesa zinakusanywa, zinaenda wapi? Hatutengenezi system ya kunufaisha watu wachache, my friend. Tunataka tutengeneze system ambayo kazi tunavyo, mimi mwenyewe nikikaa kwenye mashine najua kweli natengeneza kitu, creativity yangu inakuwa kubwa. Creativity za maproducer wengi, angalia kina Mona Gangster, mimi nakaa nao sana ndugu zangu wale. Na muangaliaga ndugu yangu juzi nilikuwepo naye Ima the Boy. Nenda kaangalia maisha yake, amefanya hits ngapi? Na bado zipo kwenye ma platforms sasa hivi wanazitumia watu wanazisikiliza mpaka huko Marekani wapi na wapi. Lakini yupo kwenye system ya malipo au ametutangulia? Kaangalie maisha yao. Unajua vitu vingine tusiongee, tunapenda sana siasa nyingi pasipokuwa na ile ukweli wa kile kitu. Kaangalie maisha yao. Hizi baadhi hata maproducer, tena nashukuru sana na mtu kama ndugu yangu Liza, ndugu yangu Mix Killer, umeona?
Wale walishakuja mwisho wa siku kuona, tulishakaa tukaongea umuhimu wa kununua zile plugins ambazo ni original, umuhimu wa kuwa na vifaa ambavyo vina ubora, umuhimu sasa hivi kuachana na program zile tunasemaga za kuhack, za kuiba mtandaoni. Quality inakuwa ni tofauti, lakini mwanzoni hatukuweza kwa sababu una pesa gani ya kununua plugin ya dola 1000? Unapata wapi pesa ya kununua hizo plugin za dola 5000? Wewe producer gani anaweza kumudu plugin ya dola 5000 kwa ajili ya kumtengenezea mziki msanii,
Ambaye mwisho wa siku ampi haki zake?
ambao mwisho wa siku msanii hampi huyo mtu haki zake? Kwa hiyo kuna vitu hapa tunaviskip. Tunaleta makampuni mengi yanakuja, yanafanya nini, yanafanya nini, lakini wameweka hiyo system kuhakikisha chain nzima inanufaika, ambayo ni haki yake ya msingi, sio ya kisheria.
Zinc Media wako Tanzania, nini wito wako kwenye huo upande?
Yaani tena mimi ningeomba kabisa na kuomba na kuomba na kuomba, kwa sababu nyimbo zinavyokuwa zinapelekwa au wimbo unavyokuwa unapelekwa kwenye hizi kampuni, wawe makini sana kuhakikisha anaposaini na msanii kwa ajili ya kudistribute ule wimbo waweze tena. Mimi ningeona ni swala la msingi sana kama Ziki wangeweza kuwashika mkono makompoza. Nimeona wanawapa paka mitaji kabisa wasanii kushuti videos. Kwa nini na sisi tusipewe mitaji ya kufanya studio ziwe bora? Kwa mfano, maproducer wenzangu ambao wamefanikiwa kuja kwenye studio yangu wanaona mimi vifaa vilivyokuwa navyo, natamani nao wawe navyo. Kuoni speaker ambayo mwenyewe mmoja ni almost kama milioni 14, sio ndogo, ni gari umeiweka hapo speaker. Mic yake anayokuwa inatumika pale ni milioni 30. Producer gani unaweza kununua mic ya milioni 30 wewe? Hata kodi yako ya nyumba ya 150,000 inakushinda. Kwa hiyo lazima tutoke huko.